Kwa mara ya kwanza baada ya Harmonize kupatwa na hasira juu ya kinachoendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na bwana Kevin, huyu ndiyo shemeji yetu wa sasa hivi, Baba Twambombo wa Hamisa Mobetto, amedelete kila kitu kwenye Instagram yake kinachomhusu yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini kubwa zaidi, hawa watu tayari wameunfollowiana kupitia akaunti zao za Instagram. Haya niliyazungumza, chanzo ni nini? Kwa nini Harmonize pia ameamua kufuta hizi picha zote? So naamini pia unatamani kufahamu mambo mengi yanayoendelea mpaka sasa hivi, ukizingatia pia hapa katikati juzi hapa kulikuwa story nyingi sana bana kwamba Konde Boy na Hamisa Mobetto walikuwa wanaelekea elekea hivi. So Harmonize ni kama alikuwa anataka kujieka fulani hivi. Unajua wanaume wana mbinu nyingi bana, mbinu ni mingi sana. So nafikiri lengo lake pia lilikuwa ni kumkasirisha mumewe na Hamisa Mobetto, lakini you know that pia Hamisa ni moja kati ya zile pesa kali. Sasa Harmonize unafahamu pia juzi hapa alifikia stage ya kuweka wallpaper kwenye simu yake, akaweka picha ya Hamisa Mobetto, mtoto mzuri, mtoto ambaye ana mume wake, ana baby wake na nini, unaenda kumweka profile alafu unakuja kutuambia sisi bandugu eti yule ni best friend yako, alafu ili iweje? Kwa mfano hapo kidogo mimi nafikiri Harmonize alitaka kutufanya sie watoto wadogo. Hii inawezekana kweli ukawa una bebezi wako na mwanamke wako na nini, alafu unamweka best friend yako kwenye wallpaper. Yani just imagine tu leo bebi wako unamkuta kamweka rafiki yake wa kike profile WhatsApp pale labda na wewe ndio mwanamke wake, lakini kamweka rafiki yako kwenye profile picha, rafiki yake niseme yeye anamuita hivyo, si kama unanielewa. Anyway, mi nisivuruge sana hizi mambo, ni marafiki hao bana, si ndio eh? Mwanetu ndo hivyo tena, akilewa kama asemavyo ye huwa anaharibu hali ya hewa. Harmonize mara kadhaa amekuwa akisema acha mimi nilewe halafu nitakuja kufanya jambo. So I think pia sasa hivi alikuwa ametumia vitu vyake bana, si ndio eh? Sasa ameamua kudelete kila kitu. As I told you, pia hata ile wallpaper aliyokuwa ameweka kwenye simu yake amekwisha kuidelete, lakini kubwa zaidi amefuta momenti zote yeye na Hamisa Mobetto zilizokuwepo kwenye Instagram account yake. Finally amemalizia kwa kumunfollow kabisa Hamisa Mobetto. Mimi nilijua haya yatakuwa majanga na matatizo tu kwa kile pia alichokizungumza jana kupitia Instagram account yake. So maybe pia hata Hamisa alimcheck kwamba oi mwanangu, mbona kama unafeli hivi, unaanza kuzingua kwa sababu unamdisrespect mtu wangu, inakuwaje? Harmonize aliandika pia kupitia Instagram account yake kwa siku ya jana akisema yeye kwenye maisha yake anachokiamini ni kwamba kwanza huyu shemeji yetu hana hela kama watu wanavyodhani. Alafu alisema hamfikii kabisa, yaani huyu mwanetu ni muongo kinoma noma, na akashauri pia kama kweli yuko na pesa basi ajitahidi kumnunulia Hamisa hata kajinyumba fulani hivi. Ya Harmonize alisema hapo nitaamini mwanetu ana hela. Sasa hata kama tufanye yeye na Hamisa walikuwa ni marafiki, I think Hamisa hatojisikia vizuri kwa caption ya Harmonize aliyoandika kupitia Instagram account yake. So lolote pia lilikuwa linaweza kutokea. As you can see pia ni kama Harmonize pia tayari alikuwa na dream zake kwa Hamisa Mobetto. Na alikuwa na vitu vyake tu moyoni vya siri ambavyo alikuwa anataka vifanyike, lakini halafu Kevin ndo kwanza amedondoka bongo kuja kuprotect love yake. We kuweza kweli? E bana, pole mingi zimwendee Konde Boy. Time hii hapa nichukue time pia kutoa pole na kumtakia kila la heri dada yetu, apumzike mahala pema peponi. RIP Itham Kim kwa kile ambacho kimetokea. Mwenyezi Mungu ametoa, Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Hii ni Hot Chamber that told you, niko na Konde Boy leo. Basi tufanye kama kile tulichoambiwa juzi, huenda kilikuwa na ukweli kutokana na story ambazo tutakuwa tunazisikia. Hizi story za kuamini kwamba Harmonize alikuwa anamchukulia Hamisa eti kama rafiki yake tu, hakuwa na lengo lolote. Mimi naye bana, embu tupige pending, kwa sababu juzi hata caption yake aliyoandika Harmonize ilikuwa inajidhihirisha wazi kwamba kuna kama makasiriko fulani hivi ambayo yupo nayo kwa hiki ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Hamisa, lakini ameboreka pia baada ya Kevin kuja Bongo. Sijui unanielewa? Bana, wanasema mapenzi ndo hayo tena. Energy ya mapenzi yanaweza kuhamisha mlima kutoka place moja kwenda sehemu nyingine. So why not Harmonize asijisikie vibaya kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram pamoja na Facebook, kupitia matwittani huko kote kumechafuka, ma Snapchatin bana hivyo yani. Basi bana, ni kutoe tu wasiwasi. Sasa hivi ruhusa ipo ya kuzungumza na mimi. Niandikie tu maoni yako kupitia press ya maoni hapo down, imeandikwa comment click, then twende sawa. Na bia tu binamu bananga. Mimi bana naona 1 2 pamoja na 3. Binamu yako mimi naitwaga SMBA Samba kwa maana ya Hot Chamber.
Mimi na sign out midei hapa, nikirudi nitakuwa na bonge moja la story nzito. So stay tuned, hapa inaitwa Hot Chamber. See you next time.